Fahamu kwamba msimamo wetu wa chama ambao sasa ni msimamo wa wananchi ni no reforms no election. Huu msimamo umeshatutoka sisi wanachadema, umeshakuwa msimamo wa wapigania haki, wapenda haki, wanademokrasia, wanaolitakia mema taifa letu. Jambo la kwanza ni kuhusu siku maalum ya kusali na kufunga ambayo imetangazwa na ndugu zetu wa Kanisa Katoliki, na wamesema kwamba tarehe 23 mwezi wa 8 2025 watakuwa na siku maalum ya kusali na kufunga, imetangazwa. Katika hili kwa sababu hii ni ajenda ya kitaifa, na kwa sababu lengo ni kupigania haki, ni kuhakikisha kwamba haki inapatikana. Haki ni mzazi wa amani. Tukishapata haki hatutakuwa na shida na amani. Amani atakuja mwenyewe. Niwaombe sana wanakanda ya Victoria, wanachama wa Chadema na wananchi wote, tuipokee siku hii kwa umuhimu wake. Tuungane na wenzetu wa Katoliki bila kujali tofauti zetu zozote zile, kwa sababu tunaunganishwa na taifa moja la Tanzania. Tuungane nao siku ya tarehe 23, tusali na tufunge kwa ajili ya kuomba mambo ambayo tunayaomba yatendeke. Silaha yetu ni Mwenyezi Mungu. Huyo ndio Alfa na Omega. Hakuna mtu ambaye anaweza akatikisa kiti cha ufalme wa Mungu. Na sisi kwa sababu ni wana wa Mungu, tunaamini alituleta hapa Tanzania na duniani kwa makusudi yake. Na taifa hili la Tanzania limewekwa hapa kwa makusudi yake. Ninawaomba sana Watanzania wote, bila kujali imani zetu, bila kujali tofauti zetu za kidini, bila kujali tofauti yoyote ile, tunaunganishwa na Mungu mmoja. Niwaombe sana tuungane tarehe 23 mwezi wa 8 2025, tukasali, tuwaombee waliopotea wapatikane, tuwaombee waliouawa wakapumzike mahala pema peponi, tuwaombee viongozi ambao wamekuwa na mioyo ya jiwe, mioyo yao imwogope Mungu, wawe na hofu na Mungu, wasikie kilio cha Watanzania. Tumezungumza sana, tumewaomba sana, sasa hawasikii. Twendeni tukajikabidhi kwa Mwenyezi Mungu, tukalikabidhi taifa letu. Ninaamini Mungu atatenda miujiza. Na katika hili niwaombe sana, kila mtu atakavyoguswa kadri ya uwezo wake akatoe sadaka, atoe sadaka ya kulikomboa taifa letu, atoe chochote ambacho ataona kinafaa katika maisha ya kulikomboa taifa letu. Matoleo yote yale kwa Mwenyezi Mungu ni mkataba ambao Mwenyezi Mungu ametuambia kwamba mnaponitolea mimi thawabu ama sadaka ya aina yoyote, mimi ni lazima niwatimizie mahitaji yenu. Twendeni tukatoe sadaka ili Mwenyezi Mungu naye atutimizie mahitaji yetu. Linaumwa ufisadi, linaumwa wizi, linaumwa unyonyaji, linaumwa utekaji, linaumwa mauaji. Watu wengi wanauawa sasa hivi bila hatia kabisa. Haki imekosekana, mahakama hazitendi haki, bunge ambalo ni chombo cha kutusemea halitusemei. Sasa tuna mtu mmoja tu, Mwenyezi Mungu. Tuna nafasi moja tu, Mwenyezi Mungu tukamuombe atusaidie, tukasali, tumuombe atutendee, hakikishe kwamba taifa letu linapata kupona.